Kesho shule. Safi. Sogeni huko, sogeni mpaka huko wengine, sogeni mpaka huko, wengine wapo huko. Mimi nataka wanafunzi wote ambao kesho wanafungua shule. Watoto wote wanaona kesho wanaenda shuleni. Au hata kama ni mkubwa unaenda shuleni kwa. Hata mimi ningekuwa ni mkubwa kesho naenda shuleni na mimi ningefunga foleni hapo. Si ndio? Na mimi sina, inatakiwa mfaulu, si ndio? Inatakiwa mfanye vizuri, si ndio? Inatakiwa darasani mfanye vizuri sana. Nami nawatamkia kwa mamlaka jina la Yesu Kristo. Ufahamu wenu kadumu kufunguka zaidi. Pasiwe na namna yoyote ile ya kufeli. Pasiwe na namna yoyote ile ya kurudi nyuma. Akili zenu nazifungua. Kila giza lililokamata akili kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo nalitowesha. Mbele ya darasa uweze kuona vizuri. Mwalimu anapofundisha mkaone vizuri. The way mwalimu atakavyofundisha, hata kama somo lilikuwa gumu, ninyi mwe ni akili kubwa. Vichwa vyenu vikafanye vizuri. Mkadumu kufanya vizuri. Hakuna somo litakalosumbua kwenye masomo yenu. Katika jina la Yesu Kristo. Akili zenu nazifungua zaidi. Mkawe na kumbukumbu darasani. Kile mwalimu alichokifundisha ukakikumbuke, ukakumbuke, ukakumbuke, ukakumbuke. Natoesha kila aina za magonjwa, magonjwa yasiwaguse mkiwa shuleni. Magonjwa yote yasiwaguse. Kila aina ya magonjwa ya kishetani, ya kipepo yasiwaguse. Mkadumu kung'aa na kuangaza. Mkaamke na kuangaza. Na kwa kuwa mpo mahali hapa, mkawainue wengine huko shuleni, mkawainue wengine. Hakikisha umemuinua mwingine shuleni. Yule ambaye unajua kabisa hawezi, ukamnyanyue. Usiogope kumnyanyua. Na wafungua vichwa vyenu. Na walinda kwa damu ya Yesu Kristo. Na wafunika kwa moto na damu ya Yesu Kristo. Mwaka huu kwenu mkadumu kufanya vizuri. Pakaonekanika miujiza ya ajabu inayotenda katika mikono yenu. Mikono yenu ikafanye vizuri. Mkakubalike na walimu. Walimu wakaone ninyi ni heri zaidi katika jina la Yesu Kristo. Na vile vile nawatamkia wazazi wenu wakawe na ada. Natamka nguvu ya ada. Natamka katika shughuli za wazazi wenu wakawe na pesa kwa ajili ya kuwalipia nyie mahitaji yenu yote, mahitaji yote, iwe ni madaftari, ada, kila eneo pakawe na wepesi kabisa katika jina la Yesu Kristo. Wazazi wenu nawatamkia afya njema mpaka muweze kufaulu na kumaliza na kufanya kila kitu, wawe na afya tele katika jina la Yesu Kristo. Mwe mna akili, mwe mna akili, mwe mna akili, mwe mna akili kabisa. Hakuna kunyanyaswa na yoyote, hakuna kunyanyaswa na kila aina ya ufalme wa giza katika jina la Yesu Kristo. Sasa kila mmoja anagusa kichwa chake. Pokea zaidi katika jina la Yesu Kristo. Kumbukumbu na ufahamu na akili tele. Kumbukumbu, ufahamu na akili tele. Kumbukumbu, ufahamu na